Baada ya Esma Sultani kuongea maneno mengi na Akif, naona alimwahidi kwamba atamtafutia mpenzi, na ukizingatia muda huo Akif alikuwa amekwisha kukutana na Selin na wameshatambulishana kwa Faruk pamoja na Sureia kwamba wao wana date, yani wako kwenye mahusiano. Sasa tunaona baada ya hapo tunamuona Fikret pamoja na Ipek, mpenzi wake au mke kabisa halali wa ndoa, walikuwa wako ndani. Tunaona ugomvi unaendelea baada ya Fikret kuongelea mtoto, na yeye alikuwa anatamani hata amlee mtoto kidogo, lakini tunaona Ipek alikuwa anamwambia kwamba hajui chochote kuhusu mtoto, lakini pia alianza kugombana naye kwa sababu Fikret amekuwa akichelewa sana kurudi na muda mwingine halali nyumbani kabisa. Kwa hiyo tunaona Ipek anamuuliza ni kwa nini siku hizi umekuwa hautaki kulala kabisa nyumbani, na tunaona Fikret anakasirika na kuamua kuondoka kabisa mahala hapo. Sasa baada ya kutoka nje, tunaona Osman aliona ambacho kilikuwa kinaendelea, alikuwa anatamani aende akawasaidia, lakini Sureia aliwaambia watu hao wanaweza wakamalizana wenyewe kwa sababu wale ni mke na mume. Sasa wakaanza kupiga story mbili tatu, lakini Esma Sultani kama unavyojua huwa hafurahishwi kabisa akiona Osman amesimama na Sureia. Kwa hiyo moja kwa moja alipowaona akamfuata, akamuita Sureia chumbani aende akaongee naye. Sasa baada ya kufika tunaona aliongea maneno mengi, akamwambia nilikupa jukumu la kuhakikisha haukai mbali na Ada, yani Ada ni mtoto wa Fikret pamoja na Ipek. Sasa baada ya kumwambia jambo hilo, naona akamwambia kwamba naona sasa hivi umeanza kutawala nyumba kama ni ya kwako. Akasema asiendelee kufuatilia watoto wake, yeye apambane na mume wake tu ambaye ni Faruk. Sasa tunaona kwa upande wa Begum, yeye leo anaanza kumpa taarifa taratibu mwanaye kuhusiana na Chan. Alimwambia kwamba kuna rafiki yake yupo anataka aje amtambulishe kwake. Rafiki yake huyo ni mwanamuziki. Tunaona anamuuliza Emir, je, uko tayari kukutana na mtu huyo? Tunaona Emir, kama unavyojua Emir ni mtoto ambaye anapenda sana muziki, ni mtu ambaye anaujua muziki na anapenda. Sasa baada ya kuambiwa maneno yale, akasema yuko tayari kukutana naye na alifurahi sana. Kwa moja kwa moja hata Begum na yeye alijikuta anafurahi. Sasa kwa upande wa Fikret tunaona leo anakutana na Esra yule ambaye ni mfanyakazi mwenzake ambaye imekuwa ni kama wanapendana. Tunaona walikuwa wako katika jambo la furaha sana. Sasa kwa upande wa Suraia leo tunaona ameamua aende kumtembelea anti yake na kuongelea kidogo kuhusiana na swala la Akif, na akamwambia naona umekuwa ni mtu wa bahati sana kwa sababu umekaa miaka 6 ukiwa uko single, leo umempata mtu wa kufanana na wewe, yani mpenzi. Tunaona kabisa unaonekana sasa anti umekuwa ni mtu mwenye bahati sana. Kwa upande wa Esma Sultan naona leo anatafuta mtu mwingine na kumpa kazi ya kuhakikisha anamfuatilia Sureia kwa kila ambacho anakifanya, kwa sababu alikuwa anataka amchunguze Sureia, sijui alikuwa anataka agundue nini, ila ni hivyo ambavyo alikuwa ametoa maagizo kwamba anatakiwa Sureia afuatiliwe kwa kila ambacho anakifanya. Sasa kwa upande wa Begum, ye baada ya kuongea na Emily leo ameamua kumkuta Chan na kwenda kumwambia kwamba amekwisha kuongea na Emily na Emily amekubali, kwa hiyo moja kwa moja watakutana. Sasa kwa upande wa Garibay, yeye tunaona walikuwa wamepeana appointment yeye na Esma Sultani wakutane kule katika shamba ambapo walikuwa wanapenda kukutana wao kipindi cha ujana wao. Sasa tunaona leo amekwenda na walikuwa wamepeana appointment, lakini alikaa muda mrefu sana Garibay akiwa hamuoni kabisa Esma Sultani. Upande huo, wakati huo Esma Sultani alikuwa amepata wageni nyumbani kwa alikuwa anashindwa kutoka kabisa. Sasa hata baada ya wageni kuondoka, tunaona bado kufanikiwa kutoka. Alikuwa anatamani kutoka lakini alikuwa anashindwa. Alikuwa anatumia nguvu sana, anawaza aende au asiende, lakini mwisho wa siku mambo yanakuwa hivyo. Kwa upande wa Adem tunaona leo alienda ofisini kwa Fikret, na baada ya kufika ofisini alikuta pozi ambalo alikuwa amekaa Esra pamoja na Fikret ilikuwa ni la kushangaza sana. Kwa moja kwa moja Adem akajua kabisa hapa mdogo wake atakuwa amekwisha kuingia kwenye penzi jipya na huku akiwa ameoa. Sasa tunaona Fikret anajaribu kupotezea mada na kumwambia umekwisha kuanza kununua share. Akamwambia Adem alimjibu kwamba amekwisha kuanza kununua kidogo kidogo. Kwa hiyo jambo hilo ndo liko kwa picha hiyo. Sasa kwa upande wa Faruk leo tunaona anakutana na Chani, ambapo Chani alikuwa ametoka kuongea na Sureia. Baada ya kukutana naye maeneo ya shuleni, tunaona ulikuwa ni ugomvi mkubwa tena, Kutokea wapigane, lakini tunaona Sureia pamoja na Dilara walikuja wakaja kuamlia ugomvi ule na kila kitu kikakaa sawa. Sasa kwa upande wa Fikret na Esra, wao waliendelea kuwa wanaonekana wakiwa wana ukaribu sana, lakini Adem na yeye akaanza kufuatilia, sijui alikuwa anataka kugundua nini, ila alifuatilia mpaka akahakikisha amejua kila kitu kuhusu Esra pamoja na Fikret. Sasa kwa upande wa Garibei, yeye amesubiri sana leo, mpenzi ambaye alikuwa anamsubiria ambaye alikuwa ni Esma Sultani amesubiri mpaka mwisho wa siku akachoka, ikabidi tu aseme anataka kuondoka. Lakini wakati ameondoa kila kitu akiwa anatoka, tunaona Esma Sultani na yeye anafika mahali pale. Kwa hiyo wanakutana wapendanao hawa wa zamani, wamekutana tena sehemu ile ile kwa ajili ya kula maisha kwa siku ya leo. Tamthilia yetu inaishia hapa kwa siku ya leo. Wewe ambaye hujasubscribe, subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali. Asante.